Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi ya weledi wa Jumapili. Kwa niaba yetu tumepata neema na baraka za kuhudhuria Dominika hii ya ubatizo wa nani? Ubatizo wa Bwana. Ni katika Dominika hii ya ubatizo wa Bwana watu wengi wanakuwa na maswali. Asilimia kubwa wa Kristo wanakuwa na maswali, saa nyingine maswali wanakutana nayo huko ambapo wanakaa. Maswali, watu wanauliza maswali mbalimbali. Hivi kwa nini Yesu Kristo alibatizwa? Kama tunaamini kwamba ubatizo unaondoa dhambi ya asili na kutujalia neema zake, je, Kristo alikuwa na dhambi? Kwa nini alibatizwa? Wengi tunajiuliza maswali namna hiyo. Wengine huwa wanajiuliza, Kristo alibatizwa na maji mengi, si ndio? Je, inakuwaje sisi wa Kristo tunabatizwa katika maji madogo? Inakuwaje? Watu wengine wanajiuliza sana sana. Kristo alibatizwa akiwa mtu mzima, lakini sisi tunabatiza watoto. Je, ni halali kubatiza watoto au tuache wakue, alafu wenyewe wakishakuwa wakubwa watachagua aidha wabatizwe au wasibatizwe? Tumsifu Yesu Kristo. Haya ni maswali ambayo wengi huwa tunapenda sana kujiuliza au tunaulizwa na watu wengine. Na saa nyingine anafanya mpaka imani yetu inatetereka sana. Kitu kidogo tu kubatizwa. Ndugu zangu, padre mmoja siku moja aliulizwa maswali kama hayo, na mzazi mmoja hivi. Baadaye yeye akamuuliza mtoto, akamuuliza yule mzazi, akamwambia hivi, mtoto akizaliwa, na yeye akamuuliza maswali, kwa nini unamvalisha nguo? Usubiri mpaka awe mkubwa achague mwenyewe avae au afanye nini, asivae. Yule mzazi akasema hapana, namkinga mwanangu na baridi. Akasema okay, sawa, tuachane na hayo. Kwa nini akiwa mdogo? Huyu mtoto akiwa mdogo kabisa, wewe unampeleka hospitali na unamkinga na kila aina, unamjalia afya yote hii. Kwa nini usubiri awe mkubwa achague mwenyewe, aidha aishi au afe? Msifu Yesu Kristo. Mzazi akasema mimi nampenda sana mwanangu. Akasema okay, sawa, twende taratibu. Akiwa mdogo unang'ang'aniza wengine kumwamsha asubuhi, mtoto hataki, analia, lakini unang'ang'aniza kwamba aende shule. Kwa nini usimwache mwenyewe akue, ndiye akifika umri fulani achague, aidha nisome au nisisome? Yule mzee akasema bana, mimi mwanangu natamani awe mtu mkubwa kitu fulani, na namchagulia mazuri na mema katika maisha yake. Akamwambia sasa, kama unaweza kumchagulia mwanao mema na mazuri angali mdogo na haya ya ulimwengu, je, ni kuna ubaya gani kumchagulia yaliyo mazuri ya kiroho ambayo atamfaidisha katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao? Yule mzee akasema, baba, nimekuelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ndugu zangu, kikubwa si maswali haya, si Kristo kubatizwa, ila jambo la msingi ambalo mimi nataka kutafakari leo ni je, kuna uhusiano gani wa Kristo kubatizwa na maisha yetu? Kuna uhusiano gani wa Kristo kubatizwa na ubatizo wetu? Ndugu zangu, naomba niwaambie haya yote yanapata majibu yake katika masomo tuliyowasikia. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Nimesoma vizuri kabisa ile sura ya 42 aya ya kwanza mpaka ya 4 na aya ya 6 mpaka ya 7. Nataka niwaambie ili tupate historia ya kidogo ya somo hili, kwa nini limeandikwa namna hii. Naomba niwaambie, huu ni wimbo wa kwanza, ni wimbo wa kwanza wa mtumishi wa Bwana, maneno ya Mungu kwa kinywa cha Nabii Isaya kwa wana wa Israeli. Hii ilikuwa ni katika karne ya 6 kabla ya Kristo, wana wa Israeli wakiwa utumwani Babiloni au Babeli. Ndio somo hili tumelisikia. Ikumbukwe kwamba wana wa Israeli hawa Mungu aliwaona katika utumwa wao nchini Misri, akawatoa kwa mkono wa Musa na kuwaongoza, wakaingia katika nchi ya ahadi kwa mkono wa Yoshua, wakaishi na kukaa vizuri sana, wakamtukuza Mungu, wakamjengea hekalu, wakaishi kwa amani. Waliamini Mungu yuko pamoja nao, lakini mwanadamu ni mwanadamu. Ilifika wakati mwanadamu huyu akasahau wema wote wa Mungu, akaanza kuishi tofauti au kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Adhabu yao ilikuwa ni kuchukuliwa utumwani huko Babiloni. Walilia, wakatoa machozi, wakaomboleza sana, wakiamini kwamba Mungu amewaacha, Mungu hawaoni tena. Ndio maana kuna sehemu katika Zaburi inasema hivi, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipo keti.
Wakiwa katika machozi hayo, wakiwa katika mahangaiko hayo, ndio somo hili tunalisikia. Mungu anawaambia sijawaacha, ninajua mlinikosea, lakini mimi nawaona, sijawaacha katika udhaifu wenu, sijawaacha katika mateso yenu. Nitatuma mkombozi, nitatuma mtu ambaye atakuwa ndio mtumishi wangu, na sifa zake ndio hii. Sasa ukisoma hii somo tulilosikia, ya Isaya 42 aya ya kwanza mpaka ya 4 na ile aya ya 6 mpaka ya 7, ninataja sifa za huyu mtumishi. Mungu anawaambia anawapenda, Mungu anawaambia anawaona. Na sisi katika maisha yetu, nasema siku zote, kuna wakati tunaweza tukajihisi Mungu ametuacha kwa sababu ya udhaifu wetu, kwa sababu ya dhambi zetu, lakini wewe ni zaidi mbele ya Mungu ya udhaifu wako, ni zaidi mbele ya Mungu ya historia yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana katika ubatizo wa Bwana nataka nimwambie wazo, kumwambie jirani yako, wewe ni vile Mungu anavyokutambua. Wewe ni vile Mungu anavyokutambua. Naomba tuliweke hilo akilini. Na nimesema hivyo baada ya kueleza hili somo la kwanza. Somo la pili sasa linafafanua zaidi sasa juu ya haya. Linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 aya ya 34 mpaka 38. Hii ni hotuba, nataka nieleze vizuri, nikiwa naisoma, ni hotuba hii ya Mtume Petro akiwa katika mji wa kipagani unaitwa Kaisaria Maritima, katika nyumba ya mpagani mmoja aliyekuwa anaitwa Cornelius, akiwa ndani ya nyumba hii ya huyo mtu. Sasa naomba niwaambie, kumbuka pia ilikuwa ni ngumu sana kwa Myahudi kuingia katika nyumba ya watu wa mataifa, au mtu alikuwa anaonekana si Myahudi. Kama tunakumbuka, ukisoma maandiko, sehemu fulani mpagani mmoja au mtu fulani mataifa alimwambia Yesu, Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno na mwanangu atafanya nini? Atapona. Ile Injili ya Luka sura ya 7 aya 6 mpaka ya 7. Haikuwa rahisi. Lakini Petro anapoingia katika nyumba, maajabu makubwa yanatokea. Ndipo Petro anakiri kwamba hakika hakika nimeamini kwamba Mungu hana nini? Upendeleo. Msifu Yesu Kristo. Na hapa nataka kuonyesha kwamba kwa ubatizo wa Kristo, kwa mateso, kifo na ufufuko, milango imefunguliwa. Roho wa Mungu ameonekana, si tu kwa watu wachache, si tu kwa jamii ya Wayahudi, bali kwa watu wote. Mungu anawatazama kama wanaye wapendwa wote. Ndio maana wazo kuu, wewe ni vile Mungu anavyo nini? Anavyokutambua. Mungu anakutambua kama mwana mpendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio hapo sasa, baada ya kuelewa hivyo, tunakuja katika somo la Injili. Hii ni Injili ya Luka, tumesikia vizuri ile sura ya 3 aya ya 15 mpaka 16 na ile aya ya 21 mpaka 22. Nitawaeleza. Injili inaeleza tukio zima la ubatizo, tukio ambalo unaweza ukalisoma katika injili nyingine. Unasoma Injili ya Marko ile sura ya kwanza aya ya 7 mpaka 11, au Injili ya Mathayo ile sura ya 3 aya ya 13 mpaka ya 17. Katika tukio hili la ubatizo kuna mambo makubwa sana yanatokea. Moja, mbingu zinafanya nini? Zinafunguka. Mbili, Roho Mtakatifu anashuka kama kiwiliwi kwa mfano wa hua. Tatu, sauti inasikika kutoka mbinguni ikisema, naomba sikia maneno haya, wewe ndiwe mwanangu mpendwa, mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Haya ni maneno mazuri sana ambayo mimi na wewe tutake tusitake tunatamani wakati mwingine kuyasikia. Hakuna mwanadamu asiyependa kupendwa. Hakuna mwanadamu asiyependa kusikia maneno ya upendo, si tu kutoka kwingine, saa nyingine kutoka kwa mtu wake wa karibu. Wakati mwingine mtu anatamani kusikia kutoka kwa mume wake kwamba wewe ni mke wangu mpendwa, mpendwa wangu, nimependezwa. Wakati mwingine mtu anatamani kusikia maneno haya kutoka kwa mke wake, wewe ni mume wangu mpendwa, mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Wewe ni mwanangu mpendwa. Unamwambia mtoto, mwanangu, nimependezwa na wewe, natamani, napenda unavyofanya. Wanasema hakuna zawadi kubwa kwa mtoto kama tabasamu kutoka kwa mzazi. Msifu Yesu Kristo. Lakini tunaweza kujiuliza katika maisha yetu, wangapi tunayasikia maneno haya kutoka kwa watu wetu wa karibu? Leo ukitoka hapa au sasa hivi watu wanasema chukua pesa Mtumie mke wako, mtumie mume wako, mtumie mpenzi wako, mwambie I love you so much. Uone majibu yake atakayokuja. Sasa hivi unaweza kufanya kutoka tu kanisani. Wewe mtumie. Utasikia afu baadaye sikilizia. Hii message ilikuwa unamtumia nani? Haya maneno umemwambia nani? Utanieleza vizuri. Kwa sababu hatujazoea kuambiana maneno haya, lakini tunatamani sana kuyasikia. Na maneno haya leo yanasikika kwako kutoka kwa Mungu mwenyewe. Wewe ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Haijalishi historia yako, haijalishi mapungufu yako, haijalishi unapitia yapi, ila Mungu, mbele ya Mungu wewe ni nani? Mwana mpendwa wake. Mwambie jirani yako, wewe ni jinsi Mungu anavyokutambua. Naomba hilo tuliweke akilini. Naomba hilo likae ndani mwetu siku zote za maisha yetu. Mbele ya Mungu wewe ni mwana nini? Mpendwa. Tukiwa na wazo hilo, jinsi gani Mungu anavyotambua, naomba tafakari mawazo machache madogo kama mawili au matatu. Moja, mwambie jirani yako, wewe ni nani? Wakati mwingine tunalia kwa sababu hatujui sisi ni nani. Tunahuzunika, hatujui sisi mbona ni nani na wewe ni nani? Ndugu zangu, unajua ukimuuliza mtu wewe ni nani, atakutajia jina lako. Jina ndio lako, lakini sisi ndio tunaokuita wewe. Utasema mimi naitwa, si ndio? Maanake sisi tunakuita. Je, wewe unajiita nani? Kuna tofauti. Watu wanakuita, sawa. Je, wewe ni nani? Wengine utasikia wanataja kazi. Mimi ni mwalimu, mimi ni daktari, mimi ni padre, mimi ni sister, mimi ni engineer, mimi hiyo ni kazi. Hiyo ni nini? Lakini jibu, wewe ni nani? Swali linabaki pale pale. Wengine ukiwauliza wenyewe watataja mali wanazomiliki. Mimi ni mmiliki wa kampuni fulani, mimi ni bosi, mimi ni wanataja vyeo. Hivyo ni vyeo, huo hizo ni mali, lakini wewe ni? Swali linabaki pale pale. Wengine ukiwauliza wao ni nani, watataja uhusiano. Mimi naitwa Mr. Fulani au Mrs. Fulani, mimi naitwa. Huo ni uhusiano tu, lakini swali linabaki, wewe ni? Wengine ukiwauliza wenyewe watataja umaarufu wao, watakwambia hebu ulizia watu, hivi unijui mimi? Hebu ni mgeni hapa, ulizia watu wanasemaje. Huo ni umaarufu tu, sawa, lakini swali linabaki, wewe ni? Wengine ukiwauliza juu ya watu watakutaja tabia. Ukiwauliza huyu jamani nani? Acha naye yule mwizi. Hiyo ni tabia, sawa. Ukiulizia namfahamu yule mbea. Yaani unaulizia mimi nataka kumjua tu ni nani. Acha acha tapeli. Yule acha. Usimzoe kabisa. Msifu Yesu Kristo. Lakini swali linabaki hiyo tabia yake, lakini yeye ni? Wengine wakauliza wakaanza kulia. Wewe ni nani? Akamwambia acha tu historia yangu nilikotoka. Anaanza yaani acha tu. Yaani nimefika hapa, wewe ungejua nilikotoka. Usione watu wananisema hivi. Usione nimefika hapa. Yaani hiyo ni historia yako mama yangu, baba yangu. Sawa, kila mtu ana historia yake, lakini swali linabaki, wewe ni nani? Tumsifu Yesu Kristo. Unajua ndugu zangu, lazima tufike hatua kweli kwamba iko hivi, wewe sio kazi yako, wewe sio mali zako, wewe sio cheo chako, wewe sio historia yako, wewe sio jinsi watu wanavyokuona. Jibu linabaki hivi, wewe ni vile Mungu anavyokutambua ndani mwako. Wewe ni jinsi Mungu anavyokuona. Wewe ni jinsi Mungu anavyopendezwa nawe. Msifu Yesu Kristo. Naomba amini usiamini ninachokwambia kwamba hivi vingine vyote ambavyo tumevisikia na katika masomo yetu, mali zinaweza zikaisha, si ndio? Cheo kinaweza kikaisha, kazi unaweza ukafutwa ukastaafu, watu wanaweza kunenea vibaya, uhusiano unaweza ukafa. Tumsifu Yesu Kristo. Tabia yako inaweza ikabadilika, lakini katika yote hakikisha kile ambacho Mungu Anakutambua nacho kinabaki vile kwamba mbele ya Mungu mimi ni mwana mpendwa wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo alibatizwa ili kujitambulisha mwana mpendwa wake. Katika ubatizo mimi na wewe tunapata utambulisho mpya, na ndio maana naomba ninukuu, kama mnakumbuka wakati wa ubatizo tulisema hivi, ndugu zangu, mtoto huyu aliyezaliwa upya sasa kwa ubatizo sasa anaitwa mtoto wa Mungu. Nakumbuka sasa anaitwa mtoto, na ni kweli ni mtoto wa Mungu, sawa. Baadaye atapata utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Maana yake anashushiwa Roho nini? Ni matukio yale yale yaliyotokea wakati wa ubatizo wa Yesu. Tukibatizwa tunaitwa watoto wa nani? Mungu akituangalia anasema wewe ni mwanangu mpendwa, mpendwa wangu, napendezwa, naomba hicho kisije kikabadilishwa kwa namna yoyote ile, liwalo na liwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuliweka akilini kwamba hata kama mwanadamu atanichukia, hata kama nitapitia yapi, ni maisha tu, lakini mbele ya Mungu mimi ni nani? Mwana mpendwa wake. Tumsifu Yesu Kristo. Na tusimamie hicho kwa imani kubwa. Kwa hiyo katika ubatizo tunapata utambulisho, na utambulisho huo tuusimamie. Cha kwanza tumejibu hapo, wewe ni nani na kwa nini ubatizo na kwa nini Kristo alibatizwa. Cha pili, mwambie jirani yako alifanana na wewe ili ufanane na yeye. Alifanana na wewe ili ufanane na. Ukiulizwa kwa nini Kristo alibatizwa, ili afanane na sisi, ili aishi kati yetu, ili atembee na sisi ambao tu wa dhambi, ili mimi na wewe tu katika dhambi tuchumulie utakatifu. Ndio maana anasema sikuja kuwaita wenye afya, bali walio hawawezi. Je, tukasahau hicho? Je, ataishi namna gani? Ilibidi atembee katika njia zetu vile vile. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana katika ubatizo sisi tunaambia hivi, tulikuwa kile kitambaa, tunaambia umekuwa sasa kiumbe kipya na kumvaa nani? Kristo. Kwa hiyo wewe ndugu zangu katika Kristo, katika safari yako ya maisha unafanana nani? Na Kristo. Unapitia yale yale aliyopitia nani? Kristo. Naomba niwaambie, wakati mwingine watu tunaumia sana kwa sababu ya maisha yetu tunayoishi. Tunajiona kana kwamba sisi ndio pekee yetu kuishi hivyo. Lakini naomba niwaambie, watu wakikuona mjinga, wakikuona nani? Kristo anasema na mimi waliniona hivyo hivyo. Msifu Yesu Kristo. Hey, kasome ile Injili ya Yohane sura ya 7 aya ya 15. Kristo anasema mwanangu, usiwaze, sio wa kwanza na mimi. Wakikuona mwenda wazimu, Kristo anasema na mimi. Msifu Yesu Kristo. Hey, kama unasoma maandiko matakatifu kasome Injili ya Yohane ile sura ya 10 aya ya 20. Walisema ana pepo. Ana nini? Ana pepo, tena ni mwenda wazimu. Ya nini kumsikiliza? Wakikuona ni mchawi mshirikina, Yesu anasema na waliona hivyo hivyo. Kasome Injili ya Mathayo sura ya 9:34. Walisema anatoa pepo kwa nguvu za mkuu wa nani? Wa pepo. Wakati mwingine mtu unajiona amekuwaje, wananiita muovu, inawezekana ni mdhambi kuliko wote. Kristo anasema na mimi waliniona hivyo hivyo. Kasome Injili ya Yohane ile sura ya 18 aya 29 mpaka 30. Wanasema kama angalikuwa muovu tusingemleta. Msifu Yesu Kristo. Wakati mwingine mtu anahuzunika kwa sababu amuona ni muongo sana, ni muongo, anaonekana ni muongo sana. Kristo anasema mwanangu, simamia ukweli, hata mimi waliona nani? Muongo. Naomba akasome Injili ya Luka ile sura ya 22 aya 64. Wakamfunga kitambaa usoni, wakaanza kumuuliza ni nani aliyekupiga? Hebu tuambie kama kweli wewe ni nabii. Msifu Yesu Kristo. Katika maisha yetu Kristo anasema ni na mimi. Amini msiamini. Naomba nikwambie. Wewe sio vile wanadamu wanavyosema, sio vile wanadamu wanavyotambua, bali ni jinsi Mungu anavyofanya nini, anavyosema. Wanadamu lazima waseme. Ni siku moja nimemwambia hapa, mtu akiwa mkarimu Wanasema anajitangaza, si ndio? Asipokuwa mkarimu, wanasema ana vidole vyenye gundi. Ni binadamu. Sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Mtu akiwa mwema, anajionyesha. Asipokuwa mwema, ana roho ya korosho, ana mkono wa nini? Wa birika. Ni wanadamu hao. Mtoto akiwa mdogo, mdogo dogo hivi ni malaika. Sawa? Akiwa mkubwa, achana naye shetani. Ni wanadamu hawa, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Mtu akisali sana, anajifanya Mkatoliki kuliko papa huyu. Wewe mwache. Asiposali, mwacheni shetani anamtia mfukoni. Yaani lazima waseme Msifu Yesu Kristo. Ukifanya kazi kwa bidii ofisini, anajipendekeza kwa bosi. Anajipendekeza, akiwa anajipendekeza anataka apandishwe cheo na nini. Usipofanya, mvivu ni mzigo huo. Usipofanya kazi, hakuna mambo hayataenda. Mwanadamu ni huyo huyo, si ndio? Leo watu lazima waongee. Wewe si vile watu wanavyosema, ni jinsi Mungu anavyofanya nini? Anavyokuona. Saa nyingine unaweza ukatoa unahubiri hapo. Mapadri hata si mnasema ukihubiri kifupi hajajiandaa. Si ndio? Ukihubiri kirefu anakupotezea muda. Atunze muda. Si ndio hivyo hivyo? Si ndio? Tunaambia. Haya. Ya, kila siku padri haya yuko parokiani. Atembelei wapi? Haya wanasema padri katembelee. Atulii huyu. Sasa afanyeje? Tumsifu Yesu Kristo. Tukifika parokiani tumkuti. Kila siku nyumba ya mtu fulani. Watu lazima waseme tumsifu Yesu Kristo. Lakini wanadamu lazima wafanye nini? Waseme, ndugu zangu. Lakini kumbuka, wewe si jinsi watu wanavyo, bali ni jinsi Mungu anavyofanya nini? Anavyokuona. Watu mara nyingi wanaangalia makosa tu. Watu mara nyingi wanaangalia mabaya tu. Wache Mungu anaangalia moyo wako, anaangalia wema wako. Tamba mfano, mwandishi mmoja Albert Einstein, siku moja aliingia darasani. Yeye akaandika baoni kwa sababu wanafunzi walikuwa na akili sana. Akaanza kuandika baoni ile table, nakumbuka kama watu wanapigwa kwa vidole huko walimu wale Mungu azidi kuwabariki. Sawa, alikuwa anapigwa huko, nakumbuka ile na kula papa sasa hivi tuwapiga hao wanavimba. Sawa, hawapigwi sasa hivi. Mwalimu aliingia darasani akaandika table, nakumbuka. 10 mara 1 10. 10 mara 2 Albert Einstein, 10 mara 2 20, mara 3 30, mara 4 40, mara 5 50, mara 6 60, mara 7 70, mara 8 80, mara 9 92, mara 10 100, mara 11 110, 12 120. Wanafunzi wakaanza kucheka. Unajua kwa nini wanacheka? Kwa sababu ile ya 9 aliandika 90 ngapi? 92. Watu wakacheka. Akasema, mnaona nimeandika mazuri yote 11, nimekosea moja, mmenicheka. Na ndio hicho tunatarajia wengine mmekumbuka hapa. Ni wanadamu wako hivyo, utafanya mema mengi sana, lakini ukikosea kimoja ndio itakuwa jina lako katika maisha yako yote. Msifu Yesu Kristo. Wewe Mungu haangalii hilo moja, anaangalia yale 10 na ngapi? 11 yaliyobaki uliyoyafanya. Usio kafa moyo hata siku moja. Ni kawaida ya wanadamu kuangalia nini? Moja. Kuna wengine nitamalizia, wengine sasa hivi hawasaidii hata ndugu zao, hawatoi tena msaada, hawapendi tena, wanasema mimi nitabaki na wanangu tu, kwa sababu walikuwa wema, majibu yake yakaja kuwa nini? Mabaya. Wale waliowasaidia wakageuka kuwa kinyume chao, mpaka wakasema nimejifunza. Ndugu zangu, naomba niwaambie, hiyo ni nature ya watu, ni asili ya nini? Lakini kama sio asili yako, endelea kuwa mwema. Ndugu mmoja siku moja alikuwa anamtoa paka kwenye shimo, paka akaanza kumparua na kumng'atang'ata. Mwingine akapita akamwambia, kwa nini usimwache? Akasema hapana, wacha nimtoe. Baada ya kumtoa akaulizwa, kwa nini ulikuwa unang'ang'ania kumtoa paka japo alikuwa anaparua? Akasema ni kawaida ya paka kuparua, lakini ni kawaida yangu kwa nini kuokoa. Kuparua kwa paka hakuwezi kuniondolea asili yangu ya kwa nini ya kuokoa. Katika maisha yetu tukumbuke hilo. Kuna watu asili yao ni kujeruhi, lakini wewe usiache asili yako. Jinsi Mungu anavyokuona amekupa ili uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Wewe si jinsi watu wanavyokuona, ni vile Mungu anafanya nini, anavyokuona. Wema wako udumu milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.